E bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko hapa na Wakenya kwenye peji za Wakenya, peji za umbea za Kenya, na hapa bwana, Wakenya wanajaribu kumcheka kwelikweli Zuchu kuhusiana na issue nzima ya Tanasha Donna Oketch kuonekana bwana sasa hivi ndo mtu ambaye anakubalika sana kwenye ile familia kuliko Zuchu. Na mama mkwe design kama anaonesha dalili zote za kutaka Tanasha Donna Oketch ndo aolewe na Simba Diamond Platnumz. Kwa hiyo Wakenya kwao hii ni furaha. Wakenya kweli wamejisikia amani, wanaona yes, hapa sasa ndo mama mkwe ameongea. Unaona bwana. So kumbe Wakenya pia wengi walikuwa wanasema bwana, sisi Wakenya siku zote haturudii matapishi, lakini kumbe unaangalia sehemu gani ambayo hurudii matapishi. Kuna sehemu zingine si matapishi tena bali kinakuwa ni chakula kitamu kabisa, si matapishi tena. Kwa hiyo kama kwa Diamond Platnumz kila siku inavyozidi kwenda kwa Mungu ndo jamaa anazidi kuwa star. Kwa hiyo kuitwa tapishi haiwezekani. Unaona bwana, so kila ex anakuwa anaona ni bahati kurudi kwa yule jamaa. Sasa hapa Wakenya bwana wanajaribu kumwambia Zuchu kwamba Zuchu bwana ameshindwa na Tanasha Donna Oketch kwa sababu Tanasha yeye amecheza tu na staili ya kuhakikisha kwamba mama mkwe anakuwa na furaha. Kama huyu hapa anasema kwamba rule number one, always impress the mother-in-law, kwamba bwana siku zote hakikisha tu mama mkwe anakuwa na furaha, kama ambavyo Tanasha alisema kipindi ameachana na Diamond Platnumz alifanya interview akasema Diamond anamsikiliza sana mama yake, yani hawezi kufanya kitu bila kumwambia mama yake, na mama yake akisema hiki no ni no, hiki yes ni yes, hadi kwenye mahusiano yake. Kwa maana yake Tanasha kupitia njia ya mama mkwe, maana yake watu wanaona kabisa kwamba hili game atalishinda. Pia akaja akasema kwamba so form ni kurudia ex through mother-in-law. Unaona bwana, so hapa anasema kwa hiyo kumbe issue ya kurudiana na ex ni kupitia tu mama mkwe, kwa sababu kwamba ndio nashangaa kwa sababu kwamba hiyo itabidi amekukubali. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba unajua wewe ni Mkikuyu, Kikuyu woman, we are not meant to get married. Nyinyi mtakuwa tu mabebi mama zetu. Yakaja akasema kwamba nani amesema mimi ni Mkikuyu? Mimi sio Mkikuyu bwana. Okay. Kwa sababu kwamba alafu kuna wewe ex wako akikuona anatapika, power of cash. Unaona bwana. So hapa yes. Kama ambavyo nimetoka kuongea kwamba bwana Diamond Platnumz huwezi ukaita tapishi kwa sababu ana nguvu ya pesa, power of cash. Yakaja akasema kwamba aliachana na Diamond Platnumz sio mama Diamond Platnumz. So hapa anasema kwamba Tanasha Donna Oketch aliachana na Diamond Platnumz na sio mama Diamond Platnumz. Kwa manake huko yeye anaendelea tu kuwa fresh. Kwa sababu kwamba sauti please, kuna wenye hawaoni. Yeye akaja akasema mimi niambia kwamba mimi niambia ex wangu, ambia baba yake tuliachana juu kila saa anaomba pesa ya sigara. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba kujipendekeza hapa na pale manzee. Mwingine pia akaja akasema imagine, kwa sababu kwamba my view tu kiherehere tu, kwa sababu kwamba kiherehere ya senti 2 jamani. Yeye akaja akasema Diamond Platnumz yeye anaga pressure ni kuwakula tu na life inasonga. Yakaja akasema kwamba I tell you, na umepata wajinga bado wanampelekea tu mavitu swage na waachwe tena kwa mataa. Yakaja akasema kwamba hizi maua after kupewa mnazipelekaga wapi jamani? Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ukizitunza vizuri waga hazikauki, lakini pia zinaweza zikakaa up to one year or more. Yakaja akasema kwamba basi wewe utakuwa ujali maua. Anasema kwamba which one year are you talking about? Ya mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje? Anasema kwamba honey, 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 Zuchu is typing. Mwingine pia akaja akasema kwamba chapati Zuchu typing, kaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema kama Zuchu atahitaji msanii niko hapa, sina mpenzi.
Yakaja akasema kwamba imagine instead of using pads use the same blood to donate. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema mi si prophet but najua unasoma hii comment. Du. Yakaja akasema Zari is choking, Zuchu is typing and deleting. Mwingine pia akaja akasema hawana Arusha Gospel. Mwingine pia akaja akasema woi, anasema kwamba savings zake zote zimeenda hivyo kwamba bwana Tanasha Donna Oketch kiasi chake chote cha akiba ambacho alikuwa amejiwekea amekipeleka kwa Mama Dangote. Huyu akaja akasema ache ujinga, hela anazo, wivu tu, kwa sababu kwamba ukijaribu kuimpress mama mwenyewe anajua mtoto wake ni wa streets, ni kwamba nijikute ladies mtateseka sana do. Yakaja akasema kwamba oh, anasemaje, Zuchu alipea Diamond Platnumz sukari, akampea chapati, akaona haitoshi akamwongezea asali hani, but still jamaa habadiliki. Mwingine pia akaja akasema kwamba leo tunasoma comment ndani ya Wasafi, kama hauna pressure ya mapenzi kama mimi nipe like hapa, kwa sababu kwamba kukaa na baby mama tajiri ni poa sana. Akaja akasema Zuchu sahii anaimba sasa nimeachika ila naburudika. Unaona bwana, so hapa anasema Zuchu asivi anaimba ule wimbo sawa nimeachika ila naburudika, mapenzi mapenzi ya nini. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba inaitwa kujipendekeza, akaweka emoji ya kucheka. So Tanasha Donna Oketch huyu hapa anaona kama anajipendekeza kwa sababu kwamba anaharibia watu mahusiano, sijapenda kwa kweli. Anaharibia Tanasha watu mahusiano, huyu hapa anasema sijapenda.